Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, Nikas ujambo?
Sijambo.
Hapa nipo na ndugu zako, naomba unisikie vizuri.
Ndiyo baba, nakusikia.
Kuna yule binti mchumba wako Lisa uliyemwacha kijijini, unamkumbuka?
Ndiyo baba.
Hapa tunataka tuanze maandalizi na ndugu zako, kwa hiyo tunaomba utueleze unarudi lini kijijini kumwoa huyu binti.
Baba,
Tunakusikiliza.
Naomba kwanza unitoe loudspeaker mara moja, kuna kitu nataka nikwambie.
We ongea na ndugu zako wasikie.
Sasa basi naomba uweze kutoka kidogo, sababu kuna kitu cha muhimu nataka nikwambie wewe.
Haya, nimetoka pembeni, niambie.
Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mimi huyo binti siwezi nikamuoa. Kwa sasa hivi nina mchumba mwingine na ana hela.
Gari anayo?
Ndiyo baba, na hapa ninapoongea amekutumia 100,000 ya matumizi kwenye laini yako ya Voda.
Kanitumia 100,000 ya matumizi?
Unajua anacheka kwa nini?
Ndiyo baba. Sasa tukubaliane kitu kimoja. Kama unaendelea na msimamo wako wa mimi kumuoa huyo binti aliyoko kijijini, nimwambie mchumba wangu airudishe hiyo hela sasa hivi.
Ngoja kwanza, wewe unampenda?
Ndiyo baba.
Sasa mimi ni nani niwatenganishe watu wawili wanaopendana? Ninakwenda kukiailisha hicho kikao sasa hivi, niletee mkamwana wangu.
Mimi naomba ufanye kila kitu. Mimi huyo binti simtaki sasa hivi. Sasa hivi nina mchumba wangu na ana hela kama nilivyokuambia. Kwa hiyo aondoke tu. Wewe fanya kila unaloliweza, aondoke nyumbani kwao.
Hilo limeisha, alafu mwambie kuna shamba bado sijalilima.
Haya baba.
Mwambie ninampenda, hamna kama yeye.
Haya sawa baba.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana.